Ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Oh, ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu Almighty God, Ekalabakatayalabagada. Vizazi Bwana, vizazi na kila kizazi Bwana, zikakufano Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ekatayalabagata, Ebradosalabagada. We worship you, mighty God. We worship you, mighty God. We worship you, mighty God. We worship you, Lord. In the mighty name of Jesus. Tonight is your night. Emakatayalabagata, Ebradosalabagada. Come on, somebody worship the Lord. Ekalabagada, Ekalabalabalabalabadosa, Ekatayalabagata, Ebradosalabagada. We worship you, mighty God. We worship you, Jesus. Everlasting Father, everlasting Father, the King of the Kings, mighty God. In the mighty name of Jesus. Tonight, my Father, tonight, Jehovah God. We are ready, Master. We are ready, mighty God. We are ready, mighty God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ekatayalabagata, Ekorabasakabagata, Ekatayalabagata, Ekorababababababa. Usiku wa leo Bwana, Bwana naomba Bwana, ukatende Bwana, usiku wa leo Bwana, ukabadilishe mambo, usiku wa leo Bwana, usiku wa kawaida, usiku wa siku Bwana, kama zile zingine Bwana. I pray, mighty God, I pray, Master, I pray, God, in the name of Jesus, let something happen, mighty God, let something happen, mighty God, in the name of Jesus. I pray, mighty Lord, I pray, mighty God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Come on, somebody pray. Come on, somebody pray. Mighty Father, mighty Father, in the name of Jesus, do not pass us, mighty God. We are ready, Master. We are ready, Master. We are ready, Master. We are ready, Jesus. We are ready, Jesus.
Oh, Makatalabasa, Lobo Shakalabagata. Thank you, mighty God. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Everlasting Father, we worship you, God. We give you the praise. Kalabashata ya baba baba baba. Oh, Hallelujah. JCC Nyali West, hallelujah. Amen, amen, amen. Glory to Jesus. Amen. Pigia wanakwaya makofi. Amen, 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 amen. Amen. Bwana wabariki. Bwana watende mema. Amen. Tukawa tumesimama, nataka tukakiri neno la Bwana. Sisi sote 1, 2, 3, and God is able.
All the grace you abound towards me,
That I, always having
all sufficiency
in all things,
Have an abundance for every good work. Amen. Pigia Yesu makofi ya sifa. Amen. Nataka kuchukua nafasi hii nikaweze kuheshimu neema ya Mungu iliyo juu ya our father Baba Wilfred Lai, pamoja na our mom Mama Rita, neema ambayo ni ya kipekee katika maisha yetu. Sijui kwako, lakini katika maisha yangu kuna kitu ambayo imefanya. Kwa hivyo weka mikono yako pamoja kwa ajili ya hiyo neema. Amen. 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 Glory to Jesus. Tafuta mahali pazuri ukaweze kukaa. Wale ambao nitauliza wale ambao wamekaa kule nyuma, si tunaweza songa mbele kwa sababu ya mambo mawili matatu. Tusonge mbele kwa sababu nataka nikaweze, sitaki nikatumia kipaza sauti, nataka nikaweze kutumia tu sauti ya pamoja. Amen. Amen. Ukisonga mbele utakuwa umenifanyia favor. Sitaki ni shauti sana. Amen. Wale wako kule nyuma.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza nisikia ukiwa huko nyuma? Unanisikia? Basi kama usikii sauti yangu, usonge mbele kama kuna kiti iliyo mbele yako ambayo.
Amen. Amen. Nataka tuende katika neno la Bwana usiku wa leo. Natumaini kila mmoja ni mzima na Bwana amemlinda. Amen.
Amen.
Amekulinda kwa sababu umefika na uko salama na uko hapa. Sema amen.
Amen.
So nataka tuende katika neno la Bwana. Karibuni kila mmoja, kila kiongozi, jisikia kwamba uko mahali pa sawa. So nataka tuende katika neno la Bwana. Usiku wa leo ni usiku wa maombi. Kwa hivyo nataka ufungue in the book of Luke. The book of Luke. Luka Mtakatifu. In the book of Luke chapter 18 verse 1. Maandiko yanasema kwamba kuanzia mstari wa kwanza, chapter 18 verse 1, inasema kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa ya kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Tarudia tena, Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Twende in the book of Acts, Matendo ya Mitume chapter 12 verse 1.
Maandiko inasema kwamba panapo majira yale ya Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Verse 2 inasema kwamba akamwua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Verse 3 inasema kwamba na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Verse 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne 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 wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Verse 5 inasema kwamba basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake Petro. Petro akombolewa kutoka kwa gereza. Aha. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Ya kusema kwamba mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Verse 8. Malaika akamwambia, jifunge, ukavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Verse 9. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Verse 10. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mji ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha Petro. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua lakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba wakati ule Herode, naomba tuanze hapo chapter 18 verse 1 tu. 18 verse 1. Maandiko yanasema kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala
Wasikate tamaa. Sema amen. Anaongea na wao, anawaambia kwamba inapaswa kwa kila mmoja, kila wakati na kila saa, ya kwamba inampasa kila mmoja ya kwamba aombe. Inampasa kila mmoja akuwe mtu wa maombi, maombi ikuwe ndani yake. Anasema kwamba tuombe bila kuchoka. Anasema kwamba kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Anasema kwamba umwombe ama tumwombe Mungu kila wakati bila kukata tamaa. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Anasema kwamba siku zote tukaweze kumwomba Mungu bila kukata tamaa, kila wakati na kila saa. Kwa nini? Kwa sababu maombi ndio kila kitu katika maisha yetu. Na kila ambacho nataka kuongea, naongea kuhusu maombi kwa sababu ni usiku ambao ni wa maombi. Sema amen.
Amen.
Tutaenda kuomba kwa sababu ni majira ambayo tunapaswa kujitayarisha, tunapaswa kujiweka ndani ya maombi kila wakati na kila saa katika maisha yetu. Wanaambia kwamba kila wakati na kila saa msichoke, ombeni bila kuchoka, ombeni siku zote bila kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu ni maombi ambayo itabadilisha hali yako. Sema amen. Ni maombi ndiyo ambayo itafanya yale mambo ambayo unahitaji ama yale mambo ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Ni maombi ndiyo ambayo inaweza badilisha kila kitu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tuombe kila wakati na kila saa, siku zote, bila kuchoka ama bila kukata tamaa, wakati ambao ni mzuri, wakati ambao si mzuri. Maandiko yanasema kwamba na tuombe kila wakati. Na unapoomba kila wakati ama tunapokuwa watu wa maombi kila wakati na kila saa, kuna jambo ambalo Bwana atalifanya katika maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Na usiku wa leo tumekuja kumwita Mungu. Usiku wa leo tumekuja kuomba yale mambo ambayo imeshindikana, yale mambo ambayo inakaa ni kama haiwezekani. Sikia nikwambie, ni maombi ndiyo ambayo inaweza tatua hayo mambo. Sema amen. Ni maombi ambayo inaweza angusha kila ngome. Ni maombi ambayo inaweza badilisha hali yako. Mwanadamu hawezi akabadilisha hali yako, lakini maombi inaweza badilisha kila kitu. Sema amen. Kwa hivyo wapendwa, mimi kile ambacho nimekuja kuambia usiku wa leo ni ya kwamba maombi ndio kila kitu. Tunamwona Petro, maandiko yanasema kwamba Herod alipopendezwa na kile ambacho alikuwa anafanya, maandiko yanasema kwamba akaona ya kwamba hilo jambo ambalo amekuwa akilitenda, ile jambo ambalo alifanya, kwa sababu aliona ya kwamba iliwapendeza na ni jambo nzuri kwake, maandiko yanasema ya kwamba akanyosha mkono wake akamshika Petro. Lakini sikia nikwambie, kuna mambo mengine ambayo inahitaji maombi. Kuna mambo ambayo utakabiliana nayo kupitia katika maombi. Sema amen. Petro aliposhikwa na kuwekwa gerezani, kanisa iko tayari, kanisa imesimama, kanisa imesimama na Petro. Kwa nini? Kwa sababu wanajua na wanaelewa ya kwamba ni maombi ambayo inaweza watetea, ni maombi ambayo inaweza mtoa Petro katika gerezani. Praise the Lord.
Amen.
Na wakakuwa katika maombi, na ninaona ile maombi ambayo nilikuwa naomba haikuwa maombi ya kawaida. Wamekusanyika kama vile tumekusanyika mahali hapa, kama vile tumekuja pamoja mahali hapa, wako pamoja, wameshikana mikono, hawana ajenda ingine ya kuombea, hawana kitu kingine cha kumwambia Bwana.
Kila ambacho wanamwambia ni ya kwamba Bwana, tunahitaji Petro atoke gerezani. Tunahitaji ya kwamba Petro tunamhitaji mahali hapa. Hawezi akashikwa, hawezi akafungiwa, hawezi akateswa. Kanisa lako haliwezi likateswa. Wako katika maombi. Praise the Lord.
Amen.
Wanaomba kwa umoja, wanaomba wakiwa na umoja. Maombi ya umoja inabadilisha mambo. Maombi ya pamoja inabadilisha hali fulani katika maisha yako. Praise the Lord. Na hilo ndo jambo ambalo tumekuja kufanya usiku wa leo. Maandiko yanasema akawaambia mfano ya kwamba ruka nenda verse 3. Nenda in the book of Acts, tuko katika Luke. Nenda in the book of Acts. Mahali ambapo tumesoma. Maombi ya pamoja kama vile tumekuja pamoja inabadilisha hali yako, kile ambacho unahitaji ama yale mambo ambayo tunahitaji. Wapendwa, ni maombi ambayo inaweza tatua. Praise the Lord. Kwa hivyo ni wewe kuingia katika maombi, ni wewe mwambie Bwana kile ambacho unahitaji kupitia katika maombi. Kuna mambo ambayo sikia, kuna mambo ambayo unahitaji kukabiliana nayo kupitia katika maombi. Ukataa hiyo hali ambayo unapitia, umwambie Bwana ya kwamba hii si hali yangu. Umwambie Bwana kila ambacho unahitaji kupitia katika maombi, mambo fanyika. Ndio maana maandiko yanasema kwamba siku zote bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila kusema kwamba nimeomba sana, bila kusema kwamba miaka imeenda nimekuwa nikiomba. Kila wakati kuwa katika maombi. Wakati mzuri kuwa katika maombi, wakati ule hali ni ngumu kuwa katika maombi. Praise the Lord.
Amen.
Hapo ndo hali itabadilika, hapo ndo mambo itaanza kurudi tena, hapo ndo mambo utaanza kuona mfano wa mambo mazuri katika maisha yako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kupitia katika maombi. Kwa nini? Kwa sababu ni maombi ambayo yanaleta mabadiliko. Akawaambia kila wakati, msichoke, msikate tamaa, ombeni bila kukata tamaa. Kwa nini? Maombi inaleta jibu katika maisha yako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati ule kumenyesha na ukapanda, wanga unavuna kile ambacho ulichopanda. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati ule ambao umeomba, kuna kitu ambacho utavuna. Siweke Acts chapter 12 verse 1. Kama unaweza niwekee. Nenda verse 2. Hapa amemuua Yakobo na ndugu yake Yohana kwa upanga. Na alipoona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, aliendelea na kumshika Petro. Sikiza, kwa nini alimshika Petro? Kwa sababu aliona Petro, ile siku ingine nilikwambia, aliona Petro ni kama wale wengine alikuwa anashika. So akaona kwamba hata Petro anaweza kula ule upanga ambao uliopitia kwa wale wengine, lakini ajui ni nani ambaye anayecheza na yeye, ajui ni nani ambaye anayemchezea. Endelea. Akamweka gerezani, akamtia katika mikono mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne. Akamweka katika mikono ya walinzi, mahali ambapo Petro hawezi akaenda mahali, hawezi akatoroka, hawezi akajificha. Kwa nini? Kwa sababu ako katika ulinzi, ako katika mikono ya walinzi. Wale ambao wanaolinda malango.
Afanye nini? Aha. Sikiza, usikimbie, nenda polepole. Sikiza venye anavyosema. Alikuwa anangojea akitaka baada ya Pasaka ili akamtoe na kumweka mbele ya watu. We, alikuwa anangoja baada ya sikukuu ikiisha akamtoa Petro ili akamfanyia mambo. Lakini maombi inabadilisha mambo. Praise the Lord. Maombi inabadilisha kila hali. Aha, endelea. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sikiza, we, Petro analindwa kule gerezani ili asitoroke, ili asiende mahali popote, lakini kanisa inaendelea kumwombea Petro. We, hii verse wanga naipenda sana kwa sababu nikisoma wanga naonanga kuliko venye nilisoma jana. Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa akiendelea kulindwa, nayo kanisa inamlinda na maombi. Wanasema kwamba hapana, Petro hauwezi ukaenda mahali. Wewe ndio pastor wetu, hauwezi ukaenda mahali. Hata kama wale wengine waliuliwa, hata kama waliteswa, wewe hautafanywa kama wao. This round lazima kieleweke katika wale ambao wanaonyanyasa watu wa Mungu. Hivi ndivyo anavyosema. Tumekataa hii hali haitafanyika juu ya maisha yako. Lazima Petro akaachiliwe. Hiyo ni kanisa inakataa. Kwa nini anakataa? Kwa sababu wanaomba pamoja, wana agree, wanasema kwamba hili jambo, wajua wako na clue ama wanajua ya kwamba baada ya siku, kwa sababu lazima kuwa namjua Herod. Wamemwona penye amekuwa akifanyia wengine akiwashika. Hakuna mmoja ambaye aliyemshika akarudi akiwa salama. So ndani yao kuna maombi ambayo wanaomba, wanasema hii hali haitafanyika, haijalishi namna gani, lakini tumekataa. Aha. Verse 6. Hata wakati Herod alipotaka kumtoa usiku ule ule, we ile siku ndo tuamkie kesho, kama leo sasa ndo sasa kesho ndo sasa Herod amempangia Petro amtoa amfanyie mambo. Maandiko yanasema the same night, usiku ule ule Herod alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, akiwa tayari ako katika gerezani, akiwa amefungwa. Maandiko yanasema kwamba walinzi mbele ya malango wakalinda gereza. Yaani kulikuwa na walinzi walikuwa wanalinda ile gereza ili in case of anything asiweze kwenda mahali. Eka verse 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba kile ambacho tumekubaliana hata juu mbinguni kimekubalika. Sema amen.
Amen.
Na hilo ndo jambo ambalo tutaenda kufanya usiku wa leo. Tutaenda kuomba, tumwambie Bwana chochote kile ambacho shetani amepanga juu ya maisha yako hakitatimia.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kile ambacho unahitaji, kumbuka ni usiku wa maombi. Maandiko yanasema kwamba Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mbele chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika aliposhuka, ile minyororo ambayo ilikuwa imefunga Petro, maandiko yanasema kwamba malaika alipomgusa Petro, ile minyororo ikavunjika. Haya Yote inafanyika kwa nini? Kwa sababu ya maombi. Praise the Lord. Hii inakuonyesha ama inatuonyesha ya kwamba maombi ni kila kitu katika maisha yetu. Maombi, ukitaka maisha yako ibadilike, tafuta maombi. Ukitaka hali yako ibadilike, tafuta maombi. Ukitaka kila kitu katika maisha yako, katika biashara yako, ni maombi inaweza badilisha. Praise the Lord. Kwa hivyo Petro, kile kinafanyika mahali hapa ni kwa sababu kuna watu ambao wamesimama na yeye katika maombi.
Amen.
Kuna watu ambao wanakataa hiyo hali, wanasema pasta wetu hawezi akaenda mahali popote. Tunajua ameshikwa, lakini tunajua atarudi mahali hapa. Wakati ule wakiwa katika maombi, maandiko yanasema kwamba Petro akatokelezea hadi walipoambiwa, yule msichana akiwaambia nimemwona Petro, wanakataa, hawaamini, hata wataki kumjibu. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho kimefanyika kimefanyika upesi kwa sababu ya maombi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna maombi ambayo unaweza omba ikabadilisha maisha yako usiku wa leo, kabla ya asubuhi kufika, kabla ya saa 6 kufika, kabla ya saa 7 kufika, kabla ya saa 9 kufika, maisha yako ikakuwa imebadilika. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ana anakaa hekaluni akiomba, akingoja katika maombi. Praise the Lord.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu katika maombi kuna kila kitu. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu katika maombi hapo ndipo ambapo unaweza pata jibu lako. In the book of Isaiah chapter 62 verse 1. Ama before to end in the same book, Luke chapter 2 verse 38. Sikia. Anza verse 30. Maandiko yanasema kwamba kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako, ulioweka tayari machoni pa watu wote. Aha, endelea. Nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Aha. Simeoni akawabariki, akawaambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa. Aha. Kumbuka huyu ni Simeoni anaongea. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Verse 36. Palikuwa na nabii mwanamke jina lake Ana, binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Aha. Naye ni mjane wa miaka 84, aondoki katika hekalu. Sikiza, Simamia hapo tu. Huyu ni Ana. Ana watu wawili, Simeoni na Ana, hawatoki katika hekalu. Kwa nini Ana atoka katika hekalu? Kwa sababu kuna kitu ambacho anahitaji. Anafanya nini hekaluni? Hayuko bure pale, ako katika hekalu akiomba. Praise the Lord.
Amen.
Ako katika hekalu akitafuta uso wa Bwana katika maombi. Praise the Lord. Atoki pale. Sikia vile maandiko yanasema, naye ni mjane wa miaka 84, aondoki katika hekalu ila kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. We, usiku na mchana atoke hekaluni kwa kuomba na kufunga. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake kuna kitu unahitaji.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Simeoni ako pale akingoja yale ambayo yaliyonenwa ikatimie. Praise the Lord.
Amen.
Yuko pale anasubiri kuona wokovu wa Mungu. Yuko pale anasubiri katika maombi, hayuko mahali pengine, yuko katika maombi usiku na mchana akingoja Bwana katika maombi. Naomba hata wewe utamgoja Bwana katika maombi katika jina la Yesu. Hautachoka na kusubiri. Kwa nini? Kusubiri kwako katika maombi kuna kitu ambacho italeta. Nasema kusubiri kwako katika maombi kuna kitu ambacho kitafanyika.
Amen.
Kile ambacho unangoja utaona jibu lake. Praise the Lord. Sijui, na nitarudia tena, sijui kile ambacho umekuja ukitarajia, but najua kuna mtu mahali hapa anatarajia kitu. Kuna mtu yuko mahali hapa anakaa kama Ana, eh? Anasubiri, moyo wake umejaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho anahitaji. Nimekuja kuambia kwamba subiri katika maombi.
Amen.
Endelea na kuomba bila kukata tamaa, kila wakati na siku zote, si leo peke yake, kila wakati. Kama unahitaji muujiza, omba kila wakati, ngojea kila wakati katika maombi na utaona mkono wa Bwana. Sema amen. Simeoni yuko pale mpaka wakati ule Yesu amezaliwa na akaletwa. Ndio hapo anasema kwamba sasa unaweza mchukua mtumishi wako kwa sababu nimeuona wokovu. Nimeona wokovu wako. Ana yuko pale anasubiri katika maombi, akisubiri, akisubiri usiku na mchana, atoki pale. Kuna kitu ambacho anangoja. Sijui nini ambacho anangoja usiku wa leo, lakini kupitia katika maombi hali yako, hilo jambo ambalo unahitaji Bwana anaweza kulifanya katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nenda in the book of Isaiah chapter 62 verse 1 ninapomalizia. Kama imekuja kwa screen tuseme pamoja.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
Aha. Sikiza. Anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, yani sitapata amani. Kwa nini? Kwa sababu ya Yerusalemu. Aha. Hata haki yake itapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Aha. Verse 2. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Verse 3. Nawe utakuwa taji la uzuri katika mkono wa Bwana, na Na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Aha, verse 4. Utaitwa tena aliyeachwa. Aha. Hutaitwa tena aliyeachwa. Aha. Wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Aha. Maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe, na kama vile bwana harusi afurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Aha, endelea kwa 6. Nimeweka ulinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Anasema usiku na mchana hawatanyamaza, kwa sababu nimeweka ulinzi, na ulinzi unatokana na maombi. Praise the Lord. Endelea. Kidogo tu usiende. Anasema kwamba hawatanyamaza mchana wala usiku. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Aha, endelea kwa 7. Wala msiwache akae kimya mpaka atakapoimarisha Yerusalemu na kufanya usifike kote duniani. Sikiza, anasema kwamba sitanyamaza siku zote, usiku na mchana. So hiyo inakuonyesha nini? Inakuonyesha kwamba hatuna wakati wa kunyamaza. Ule wakati tuko nao ni wakati wa maombi kila wakati na kila saa. Ni wakati ambao hatustahili kunyamaza hata kamwe katika maisha yetu. Tunahitaji kila wakati tuinue sauti zetu. Tunahitajika kila wakati tupaze sauti zetu, tusikae kimya, kwa sababu tukikaa kimya kuna mambo ambayo yataharibika. Praise the Lord. Kwa hivyo ni wakati wangu na wewe tukakae katika maombi. Kila ambacho tunahitaji ni kupitia katika maombi. Praise the Lord. Kwa hivyo ambia jirani yako ni wakati wa maombi.
Wakati wa
Mwambie kila ambacho unahitaji.
kile unahitaji
Kila ambacho unahitaji katika maisha yako, mwambie kinapatikana katika maombi.
kinapatikana katika maombi.
Hata maandiko yanasema kwamba tuombe kila wakati na kila saa bila kuchoka na bila kukata tamaa. Praise the Lord. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuomba bila kukata tamaa. Tunaenda kumwambia Bwana afanye kile ambacho anahitaji katika maisha yako. Hicho ambacho umekuja ukitarajia, Bwana ako na uwezo wa kukifanya. Sema amen. Nasema Bwana ako na uwezo wa kukifanya.
Amen.
Kama tunahitaji utukufu wa kwanza ni kupitia katika maombi. Utukufu wa kwanza hautakuja tu kama kawaida tu. Unakuja kupitia katika maombi. Praise the Lord. Maandiko yanasema kwamba kila wakati walikuwa wanakutana. Walikuwa wakikutana kufanya nini? Walikuwa wanakutana kuomba, hawakuwa wanakutana kufanya kitu kingine. Praise the Lord.
Amen.
Wanakutana, wanajua ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katikati ya wiki, ni hali gani ambayo umepitia, ni nini ambacho unahitaji. Then wanashikana mikono na wanakuwa na maombi kila wakati. Maandiko yanasema kwamba wanakutana na wanaomba pamoja. Na ukisoma maandiko, wakati huo mambo yalikuwa yanatendeka, watu wako wanapitia yale ambayo watu wanapitia siku hizi. Unajua ni kwa nini watu wanapitia yale ambayo wanapitia? Ni kwa sababu tuliacha kuomba. Tunahitaji miujiza lakini hatutaki kuomba. Tunahitaji mambo lakini tuliacha kuomba. Lakini kama tunaweza rudi katika maombi, mambo yanaweza anza kufanyika tena. Praise the Lord.
Uponyaji unaweza anza kufanyika tena kama kawaida venye imekuwa ikitendeka. Hivyo ndivyo tunahitaji tukarudi hapo tena. Praise the Lord. Ambia jirani yako tunarudi mahali ambapo tulikuwa, mahali ambapo ni pa maombi. Sikia nikwambie hii. Inahitaji wapendwa ifike mahali ikuwe hata pastors hawekeli watu mikono, ama lazima watu wekelewe mikono? Si lazima. Pengine unaweza wekelewa mikono ukakosa kupona, lakini ukaamini, kwa sababu kupitia katika maombi mambo hufanyika. Yale maombi ambayo umeomba yakabadilisha hali yako, ikaondoa kila ugonjwa katika maisha yako. Na hivyo ndivyo tunahitaji, lakini kupitia katika maombi. Praise the Lord.
Amen.
Si usimame na miguu yako. Maombi yanabadilisha kila hali. Maombi yanabadilisha hiyo hali yako. Sijui ni hali aina gani, sijui nini ambacho unahitaji, but jua ya kwamba ni maombi ambayo yanaweza fanya kile ambacho unahitaji. Na hata venye tuliambiwa ya kwamba huu ni mwaka wa neno. Sikia nikwambie, kama hutaamini hilo neno kupitia katika maombi, hiyo neno haitafanya chochote. So inahitajika usome neno na uombe, soma neno na uombe, soma neno na uombe kila wakati. Soma neno, itafakari, ingia katika maombi, mwambie Bwana nipatie ufunuo. Hali yako ina change. Praise the Lord. Na hilo ndio ombi langu katika moyo wangu, ya kwamba kila mmoja mahali yako usiku wa leo, Bwana akabadilishe hali yako kupitia katika maombi. Sema amen. Bwana akabadilisha familia zenu. Yale mambo ambayo mnapitia kule katika familia, Bwana akaibadilishe kupitia maombi. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka tukaingia katika maombi. Nataka tukaombe. Nitakupatia time ukaombe kila ambacho unahitaji katika maisha yako. Umekuja na mambo ukitaka kumwambia Bwana, ni wakati wako mwambie Bwana, Bwana nitendee. Ni wakati wako. Sikia, dada akasema kwamba niseme kwa sababu nikisema hii nitaingia mahali pengine na ninaweza waste time, lakini wacha niachie hapo. Sikia, wakati wa kupokea mahali patupu uliisha. Saa hii hakuna, ni mpaka uombe jambo lifanyike katika maisha yako. Sema amen. Kama unahitaji kitu ni uombe na Bwana naye akufanyie. Sema amen. Kwa hivyo sisi hatutafananishwa na wale wengine. Sisi tutakuwa watu ambao wako na tofauti ndani yao. Praise the Lord.
Amen.
Leo nilikuwa nahesabu siku, nikapata kweli miaka imesonga. Praise the Lord. Mwezi umeisha wapendwa, Januari imeisha. Jiulize umefanya nini? Next week tunamalizana huu mwezi, tuingie mwezi mwingine wa pili. So kuna kitu ambayo inatuonyesha, kuna kitu ambacho inatuonyesha ya kwamba tunahitaji tukakuwe very serious na kile ambacho tunafanya. Unless tupata kwamba kila kitu, yani wakati umeenda na hakuna kitu ambacho umefanya. So tunahitaji tuingie, inahitajika twende na ile mbio ambayo inahitajika, na Bwana naye atakusaidia. Sema amen. Kwa hivyo inua hiyo mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ongea kwa sauti, kwa sababu kila ambacho unaongea unamaanisha. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo nimerudi tena.
Bwana Yesu, usiku wa leo nimerudi tena.
Sema usiku wa leo,
Usiku wa leo, ee Bwana Yesu, naomba
Bwana Yesu, ninaomba ya kwamba usiku wa leo mambo ikabadilike.
ya kwamba usiku wa leo mambo ikabadilike.
Usiku wa leo ukanipatia roho ya maombi katika maisha yangu, ukaweka roho ya maombi ndani yangu.
Usiku wa leo kanipe roho ya maombi katika maisha yangu, kanipe roho ya maombi ndani naomba.
Ninaomba usiku wa leo Chochote ambacho nahitaji, naomba Bwana kikatendeke.
Chochote ambacho Naomba Bwana naomba usiku
Naomba usiku wa leo mambo ikabadilike.
Mambo ikabadilike.
Naomba usiku wa leo ni usiku wa maombi katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Naomba usiku wa leo, usiku wa maombi katika maisha Katika Bwana Yesu, ninapotoka mahali usiku wa leo, sitaondoka vile nimeingia.
Sema, Bwana Yesu, ninapotoka mahali hapa usiku wa leo, sitaondoka vile nimeingia. Ninapotoka mahali hapa, maisha yangu haitakuwa vile tena, hali yangu haitakuwa vile tena, familia yangu haitakuwa vile tena, maisha yangu yanabadilika, historia yangu inabadilika.
Ninapotoka mahali hapa, maisha yangu haitakuwa vile tena, hali yangu haitakuwa vile tena, familia yangu haitakuwa vile tena, maisha yangu yatabadilika, historia yangu itabadilika.
Ewe shetani, hautaniona tena, wakati wako umekwisha.
Ewe shetani, hautaniona tena, wakati wako umekwisha, umekwisha, umekwisha.
Sema umekwisha, sema umekwisha. Ni wakati ambao ni wakati wa Bwana katika maisha yako, katika jina la Yesu.
Ni wakati ambao wa Bwana katika maisha yangu.
Inua sauti yako sasa, anza kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakupatia wakati, jiombee wewe mwenyewe, ombea.